Kushukuru umetoka Burundi, umekuja mpaka hapa. Huyu ni mbunge wa Afrika Mashariki, huyu Hassan Omar amenitumia message akitoka Burundi jana, mheshimiwa naja kwa ajili ya hii hafla. Kwa hivyo leo mimi namshukuru Hassan kwa ajili umenivisha nguo, na mimi nakwambia kitu kimoja, twende tutakapokwenda, lakini udugu haufutiki. Tusimame tusaidiane kwa jamii yetu hapa ndani ya Mombasa. Tuache tofauti zetu za kisiasa, tuwasaidie watu wetu wa Mombasa kwa mambo ya bandari, kwa mambo ya kazi na mambo mengine. Mirengo ni katiba ya Kenya, lakini katiba yetu ni Quran ambayo ni katiba ya Mwenyezi Mungu ya kuunganisha watu wote pamoja. Kwa hivyo sisi twaungana kwa ajili ya watu wa Mombasa. Asante sana.
Shukran sana. Shukran sana ndugu yangu Badi. Sasa wacha tusikize ile hisabu. Na mwanzo Badi alizungumzia mambo ya uchama. Kwa vile Mwenyezi Mungu ametuwezesha baadhi yetu tukawa ndani ya serikali, basi wote watu ambao wako ndani ya Mombasa wako ndani ya serikali na tutawapatia haki na usawa kama mtu mwingine yoyote.
EALA 1.
Sisi hatutobagua mtu, na yote Ruto atakayoyafanya tutahakikisha manufaa ya kwanza sisi tutakayoyapigania ni manufaa ya hapa Mombasa.
Vice Chairman.
Na inshallah katika yale mipango yanayokuja, special economic zone, mambo ya blue economy na mengine, asilimia kubwa za ajira lazima zije hapa.
EALA 1.
Mwisho, huyu ndugu yetu Mohameddaghar ndio pia anasimamia bandari. Hakikisha katika masala ya ajira ndani ya bandari, katika masala ya tenda ndani ya bandari, masala ya tenda, hata sisi pia watoto wetu wanajua kufanya kazi, hata sisi pia tunataka kuwa mamultimillionaire.
EALA 1.
Kazi na contract tunaenda kwa watu wengine, sisi tuendelesha tu administration. Lazima pia tupate ajira na tupate contract. Kwa hayo mengi haya, angalia kwa nguvu za kula ngenge, kijana mwepesi.
Vice Chairman.
Siasa yangu ya kwanza mimi nilikuwa na yeye, tukisema tukenda huku tukenda huku ni Badi Twalib. Sasa hivi kasema nilikuwa na kusema yatakayokuwa 2027 nitasimama na wewe, tukasikia kusema 2027 sisi ndugu nikasema ubaki naye. Sasa wale waliotoa pledge, na hii ni pledge ya madrasa na mambo ya khairati, mulipe. Mkienda tarawih leo mtamwomba Mwenyezi Mungu yoyote ambaye hatolipa hii pledge.
EALA 1.
Wale waliokutolea ahadi watatuma pesa ni 505,000, 505,000.
Mashallah.
Wale ambao mmekuja hapa mkajitangaza mtatoa, lakini hamjatoa, na sisi tutawaombea leo baada ya tarawih, tutawaamkia usiku ili mulipe.
Inshallah.
Haya, zile ambazo zilitolewa cash,
Cash. Santi.
kwa hiyo watu wa Mombasa wasema nini?
Cash.
Cash
Cash.
milioni 2. Ngojeni, ngojeni. Mama Zamzam alimtolea mahadithi huyu yale ya Mwenyezi Mungu, asema inna Allaha ma'a sabirin, ataani min Allah wa ajalatu min ash-shaytan. Mara nyingi ngojeni basi malize na nyinyi. Mpiga makofi mnasema milioni 2 na ngapi? Basi inna Allaha 2,065,400 na ile 10 akazola tena kuiweka na 10 akazola, lakini mnaona mnaitoa katika hesabu 2,065,400.
400.
2,065,400. Kwa jumla,
Mashallah, mashallah.
na wewe kama ukula hapa na wengine wenu naona mtia zile hizi za kiume, sijui zile hamkulipa hata shilingi 100, toeni wakati mwondoka. Hii ni khairati. Ukijumlisha Mama Zamzam, ukijumlisha ni 2,569,900. Tupigeni kura ngenge na watu wadogo makofi.
Mashallah, mashallah.
Na Mwenyezi Mungu inshallah awazidishie zaidi ya haya.
Amin Rabbil Alamin. Amin Rabbil Alamin.
Na mimi siku nyingine mkitupatia notice, huyo jamaa yuko State House, Mungu pia amemuimarisha kivyake, atalete naye hapo.
Amin. Kabisa. We Vice Chairman.
Haya.